Zetu. Jaji Mkuu Martha Koome amemlaumu mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya kujenga majengo ya mahakama huko Mombasa kwa utepetevu katika utekelezaji wa mradi huo. Koome amesema kuwa majengo hayo ya mahakama yanapaswa kuwa yakiwahudumia wananchi, lakini yalikaguliwa na kupatikana kuwa na hafifu na kwamba yalijengwa kiholela, hivyo jumba hilo haliwezi kutumika kwa sasa. Koome yuko Mombasa kwa kongamano la majaji ambapo vilevile amewarai kuzingatia haki hususan wanaposikiza kesi zinazohusiana na ufisadi. Kwa mujibu wa Koome, ujenzi wa majengo ya mahakama unaendelea katika maeneo tofauti nchini na kwamba wanaipa kipaumbele miradi hiyo.
Buildings that can support the delivery of justice to the people. Mombasa is a major concern because this is a place where we thought we have solved the problem of infrastructure by building the Justice Tower, which was built with the support of the World Bank. But unfortunately, we were let down by the contractor. We have not been able to launch that building or open it officially because it has been found to have structural defects. A team from the Judicial Service Commission Audit Committee visited and filed a report. Issues were raised with the contractor, and the contractor ran away from the site. So we have had to engage another contractor who is taking over the building for rectification. There are major structural defects that were identified in the report, and of course, legal action will be taken against the contractor if he was paid money and there is no value for money.